Yes, ni aje? Hii ni PMTV, mimi naitwa Fredo Mbunji Maya Gashishi. Endelea kusubscribe channel yetu ili kupata zile updates zote kali za kiburudani na michezo hapa hapa kupitia PMTV. Sasa leo tuna story moja kutoka Nigeria. Unafahamu vizuri kwamba Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa pili umefanyika uchaguzi Nigeria, na ishu kubwa ilikuwa ni kumtafuta rais pamoja na wabunge wa majimbo mbalimbali. Lakini ishu hii imekuja kiburudani zaidi kwa sababu wananchi wengi wa Nigeria kupitia Twitter wamemshambulia sana msanii Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido kwa kutoonyesha ushirikiano wao, kwa sababu kwenye uchaguzi huo kumetajwa kwamba kulikuwa na vurugu, unyanyasaji kwa wapiga kura, lakini pia na vitisho vingi kwa wapiga kura kwenye majimbo mbalimbali ya nchini Nigeria. Sasa basi, wako wasanii kadhaa kutoka Nigeria ambao walipaza sauti zao wakiitaka serikali kuzingatia mchongo huo na wananchi waende kufanya vitu hivyo kwa amani. Lakini kwa upande wa Burna Boy hakuonekana kusema lolote lile ambalo linahusu mchongo mzima wa uchaguzi na unyanyasaji ambao unafanywa kwenye vituo vya kupigia kura. Sasa kupitia Twitter, baadhi ya watu wengi pia wamekuwa wakimchana African Giant Burna Boy kwamba hastahili kuitwa African Giant kwa sababu hana mchongo kwenye hii nchi yao ya Nigeria na Afrika kwa ujumla, kwa sababu amekuwa akitumia maumivu mengi ya wananchi kwenye kuimba ngoma zake ili kupata hit song, lakini kuishi kwenye uhalisia wa hizo ngoma imeshindikana kwa upande wake Burna Boy. Yes, ukisikia albamu yake Burna Boy ya mwisho kabisa inaitwa Love Damini, kuna ngoma inaitwa Common Person. Kwenye Common Person amezungumza maisha ya kawaida kabisa ya Mnigeria ambaye anaishi na Mwafrika ambaye anaishi. Kwa hiyo watu wametafsiri kwamba amekuwa akitumia maumivu ya wananchi kutafuta hit song na si mtu ambaye anamaanisha kile ambacho amekisema, kwa sababu hajapaza sauti kabisa kwenye huu mchongo wa vurugu na unyanyasaji ambao umefanywa dhidi ya wapiga kura siku ya tarehe 25 Jumamosi hii hapa. Watu wengi pia wamesema kwamba Burna Boy hastahili kujiita African Giant tena kwa sababu mtu kama Falz ni msanii kutoka Nigeria ambaye amekuwa mara nyingi akizungumza na serikali akikosoa pia mambo kama haya, ndo ana deserve kuitwa hilo jina la African Giant kwa sababu amesimama mbele ya Waafrika wengi na amekuwa akizungumza shida zao watu wengi, na baadhi ya wasanii pia ambao ngoma zao zimetajwa sana katika wakati huu mgumu wametajwa wengi sana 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 humu ndani, lakini Burna Boy ndo moto umemwakia zaidi kwa sababu ya mieyusho ambayo ameileta. Sasa baada ya mieyusho hiyo kutokea, Burna Boy katumia akaunti yake Instagram kupitia Insta story yake akaposti pale akisema kwamba Wanigeria wavumilie, wasubiri tume ya uchaguzi ifanye maamuzi na si vinginevyo. Kwa hiyo ikiashiria kwamba hana sauti ya kusema lolote kuhusiana na uchaguzi huu, bali watu wasubiri tu kuona tume ya uchaguzi imeamua kitu gani na vitu kama hivyo. Hii ndio update ambayo inaendelea kule Nigeria wakati huu ambapo majimbo kadhaa pia ameshaanza kutajwa washindi wa majimbo hayo kama wabunge, na nitaendelea kupa story hapa hapa kupitia PMTV kwa kile ambacho kitakuwa kikiendelea. Mimi naitwa Fredo Mbunji, endelea kusubscribe channel yetu ya PMTV pate michongo mingi zaidi ya kiburudani, kimichezo, simulizi pia kali hapa hapa. Boom.